Kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Patrick Mabedi leo tarehe 24 mwezi wa 10 2025 amezungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Yanga dhidi ya Silver Strikers Football Club kutoka nchi ya Malawi, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 10 2025 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa ni kipi ambacho amekizungumza kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans Sports Club Patrick Mabedi? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Just briefly, our preparation has been going well since we come back from Malawi. Though we stay a few days in Malawi due to the flights issue, but we managed to come on Monday, and we had session on Tuesday. We start camping on Tuesday, and so far our camping has been going well. However, the players also adapted very well, and they were excited, a lot of energy, and they know that they have to do better than they did in Malawi, since we're playing home here. And players are looking forward for the game. Look, in football, every game there's a pressure because you need to deliver. And I'm unfortunately lucky that I've been working with the team with the pressure. So I think I won't see any problem handling this pressure because I've been there in this pressure. But most important thing that we need to do, all of us, we just need to relieve this pressure by doing.
Many fans believe Yanga will come out stronger in this second leg. Should we expect any change in your starting lineup or tactical approach?
Yeah, obviously we played away and now we're playing home. Obviously, we need to find solution. As you know, we want go down, and we have to go out there and change our tactical approach as well, and we have to attack this team. We don't have time to sit back or do anything, but we need to attack this team and make sure that we manage as well the team. And due to players, I think obviously a lot of players are available, and I think it's only Yao that is still assessing, and maybe also we'll see maybe one or two players that we need to still assess, but everyone is available. Obviously, this is a team whereby we need player number 12, which is our fans, and they always play a big role, and it will be also good to have them as player number 12. That will help more to our players to motivate them even to come even better and stronger, so that at the end of the day, they need to deliver to them, because we know we are owing them a lot.
Joseph Wanda, Manara TV.
No, like I said, players are available. Only two, they still be assessed, but everyone is available for the game tomorrow.
Maandalizi kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tunatambua umuhimu wa mchezo huu ambao tunakwenda kucheza siku ya kesho. Kikubwa ni sisi kufocus na kujiandaa vizuri na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo na kuingia katika hatua ya group stage.
Dickson Job.
Kwanza kwa upande wetu sisi kama wachezaji ni kwenda kupambana kwa jasho na damu kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Lakini kikubwa hii sio ya kwetu peke yetu. Na sisi tungependa kurudi kwao mashabiki zetu siku ya kesho, leo walale wakiwaza kwamba kesho tuna jambo muhimu ambalo inabidi kwenda kulifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Waje wajitokeze kwa wingi, waje kutupa support, na sisi kama wachezaji wao tunawahakikishia na tunakwenda kupambana kupata matokeo kwenye mchezo huo. Kikubwa tumejipanga vizuri na inategemea na mchezo husika. Mchezo ule ulikuwa na plani yake ambayo ilifeli, lakini mchezo huu tunakwenda na plani nyingine. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kwenda kuyatekeleza yale ambayo mwalimu ameweza kutupa kuweza kufanya vyema kwenye huo mchezo.